Kwenye nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde high school, high school.
Skuli hapa albamu yake.
Mbona kama na mashaka mashaka hivi?
Ah, sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa. Diamond ni number one.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwa. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza Dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wa Mbeya, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa. Nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Utimu sasa unaingia.
Okay.
Kama utimu unaingia.
No. Mimi peji yangu watu wasiofahamu, mimi ni Mbea bwana. Peji yangu naiendesha kimbea. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo lolote linalotokea mtandaoni halijafika mtandaoni, natakiwa niwahabarishe watu kwamba kuna kitu kinakuja, kitu fulani. Kuna kitu kimetokea mtandaoni, kitu fulani. Na ndio maana ya umbea na raha ya umbea. Kupokezana, umenielewa vizuri. Sio kwamba nashabikia kwa sababu tu Alikiba, no, pia sawa, sipo timu yake. Lazima nishabikie mwenzangu anapoharibu. Umenielewa vizuri. Mbona wao wanashabikia kwetu yanapoharibikiwa timu yake?
Lakini nasikia Juma bwana wewe, yani hata kama Chibu akikosea. Niliwahi kupiga story na Kwisa of course. Na Kwisa aliniambia mimi nachogombana na Juma hasa kwenye kipindi chetu kile cha ICU ni Juma kwamba hata kama Diamond atakosea, Juma atamdefend kwa namna yoyote.
Tumeweka matabaka ya kipindi. Yeye ni timu Kiba. Yeye ukiangalia kipindi ni timu Kiba, kwamba Kiba pale anataka ateleze vipi, yeye atamkingia kifua, ataruka, atapiga makelele ili yani mradi tu Kiba asifanye nini? Pale mtu ambaye hana utimu ukiniambia ni Maimartha. Maimartha hana utimu. Maimartha yupo katikati. Kwa hiyo ina maana yeye kashajitegea, anataka kujifanya kwamba sipo timu, lakini jambo la Diamond likija yeye anakuwa kwamba analichukulia, analikuza liwe kwa ukubwa, aonekane kwamba Diamond amekosea na vitu kama hivyo hapo. Sasa siwezi kukubali, Diamond bosi wangu.
Sawa, ni protocol ya uandishi wa habari. Of course kipindi chenu ni kikubwa. Kwanza hongereni sana. Mnafanya vizuri sana, mnaua sana, mna basti kinoma. In profession tumeambiwa tu balance.
Okay.
Tusiwe upande huu na upande huu. Show ni kubwa. Juma hamuoni kama mnaiharibu kwa namna yote?
Hatuharibu kwa sababu show yetu ni tofauti na vipindi vingine vya TV show. Sisi ile ni kama reality show. Tumeiweka reality show, ndio maana hata sisi wenyewe tunapokosea basi huwa tunayaanika ya kwetu hadharani. Kwa mfano shughuli ya Kwisa. Shughuli ya Kwisa mimi nilikuwa na haki ya kuisifia mwanzo mwisho, hata kama kulikuwa kuna mapungufu, lakini nilikuja nilielezea mapungufu na mwenyewe nilimwambia Kwisa hujapendeza, umevaa suti mbaya, suti imekuruka njiwa. Hivyo. Kwa hiyo sisi kuweka utimu kwa sababu hii inajulikana wazi kwamba Diamond na Alikiba ni wapinzani. Kwa hiyo isipokuwa na utimu pia pale wa Simba na Yanga pia kwenye timu hatutunogesha kipindi. Kila siku tuwasifie watu bila kuburuzana, kugombana, kukwaruzana, kipindi hakiwezi kunoga.
Sawa, Juma, kuna kitu nataka nikuulize. Inasemekana kwamba wewe ni Mbea. Faima na Rayvanny sasa hivi wamerudiana na mapenzi moto moto.
Warudiane, aliosema karudiwa nani waandishi wa habari? Warudiane nani kasema karudiwa? Arudiwe kwa njia ipi? Mchawi niko pale katikati, anarudiwaje yule?
Kwani una ugomvi na Faima?
Sina.
Sasa kwa nini?
Sasa kwa nini mnachukua vitu mnanukuu vitu vya uongo? Hajarudiwa mtu.
Lakini imeonekana
Wewe subiri hapo hapo.
Mbona Paula anaposti vitu kama anaibiwa vile?
Waandishi wa habari. Hebu sikiliza wewe. Sikiliza kwa makini. Mchawi tumkemee, lakini sifa yake ya kupakwa ungo tumpe. Paula kashika usukani. Paula ndo mama mjengo sasa hivi. Paula ndo kila kitu. Kama yeye mnasema yeye karudiwa, mwambieni amposti bwana. Yes, ndio mama mjengo aloanza.
Lakini umeonekana kama wako
Nguvu ya kumposti bwana anaitolea wapi? Paula kila wiki anatumiwa dola 10,000 na Rayvanny. Kwa macho yangu.
Na siku labda Faima akamposti Rayvanny, Juma una nini la kusema?
Nani? Nani?
Bibi akamposti bwana.
Haiwezi nani bibi kafanya? Ajitoe ufahamu. Lakini bwana kumposti bibi haiwezekani.
Lakini Juma wale ni wazazi of course.
Bibi anatafuta, anapita na upepo tu. Anapita na upepo, aongelewe. Hapo kiniambia nitakukubalia lakini wazazi kaza mama Maria Nyanili, mama nini sio Mandela itakuwa yeye.
Juma wale ni wazazi. Huoni kama Huoni
Kama wanapasha viporo vile wazazi.
Viporo gani?
Tushavuka huko. Tushavuka. Anaolewa Paula, amjui? Na wapeni exclusive hii. Anaolewa. Ndugu zangu. Akirudi chuo, anarudi very soon, anarudi. Kwanza michawa kinaenda Uturuki, na safiri naenda kumfuata Uturuki. Alafu nikirudi sasa narudi naye bibi harusi wetu. Tule kule sasa hivi anafanya shopping ya vitu vya harusi na mama mkwe.
By the way, mimi nataka
Mtu ambaye ana nguvu ya kuicontrol familia, mtu ambaye anamsaidia. Unajua Paula ana akili sana. Anamshauri mambo ya ofisi, mambo ya business, fanya hiki, acha hiki, achia hiki. Sio mtu ambaye kila siku kila wiki naomba hela nikapige picha na
Bwana Juma hapo kwenye mambo ya ofisi.
nini?
Juzi Damange hapa, dada yetu wa taifa, au sio? Ameposti picha. Kwanza aliposti hoteli ya Rayvanny. Akasema ile hoteli anamjua ni Mkenya na nini na nini, kwa sababu sisi tumeonekana wabongo kama akili zetu haziko nini na nini, kwa hiyo tunatumiwa sisi kufanya promotion. Na alisema akitokea mtu wowote wa kuoppose hicho kitu, atamtaja mtu kwanza mmiliki wa ile hoteli, kuanzia majina ya kwake hadi ya ukoo.
Hadi vitukuu. Sasa nyewe mnavyomjua Mange, anaulizwaga. Ina maana ushahidi hana. Anauliza sasa hivi labda ndo alitafuta kulizua.
Hii video nimtumie?
Amtumie kweupe. Sasa wewe, sisi wa Mbeya, yeye ni Mbeya. Taaluma yake ni umbea. Kajua kwenye fungu la Wambea. Ina maana sisi wa Mbeya tuwekage kipolo cha jambo. Tunapolipata tunalizua hapo hapo. Umeelewa vizuri? Alikuja kusema Rose Rose ni fake, alisema yeye. Alileta mpaka vidude, si vimepanda na kushuka. iPhone fake, alielezea iPhone na kila kitu. Kwa nini usimtaje muhusika wa kile jambo, jambo likaisha? Unaweka kipolo cha nini?
Juma juzi ilikuwa ni birthday ya Wema, lakini tumeona
Wema gani tena na wewe mwandishi? Wema ishapita.
Diamond akumposti kwenye birthday ya Wema.
Wema si wewe Wema tangia mwezi wa 9 sijui wa 10.
Lakini Diamond akuposti.
Labda leo Wema mposti mwenzie. Jambo la kawaida hilo.
Sawa, Juma, nilipiga story na baadhi ya wasanii, sio vizuri sana kuwataja. Wakasema kwamba subiri, wakasema kupitia kipindi chako cha ICU wamewapangia, yani kuna siku kijaa kwenye target zao na nini. Mara nyingi hawapendezwi na vitu ambavyo mnafanya. Na of course mimi sijui atakufanya nini Juma. Mna watu sijui mikorogo na nini na nini. Baadhi ya watu Juma vile vitu wanachukia. Tunapomsema mtu kwenye kipindi cha ICU, baadaye tunampigia simu tunamwambia bwana tumekusema bwana kausha.
Hapana, sinaga desturi hiyo. Pale nipo kazini, na uzuri wa wasanii wote ambao tunawataja pale ni uhalisia kweli wanakifanya kwa kitu. Unajua Mbea si kama anaongea uongo. Mbea anaongea ukweli, lakini kinachotakiwa yeye hajatumwa. Alafu kingine, na ndio maana tunaweka kitu kimoja hivi. Tunaongea ukweli tukiwa na evidence zote. Hatuongei kitu ambacho hakina ukweli wowote. Sisi hatutumwi na mtu, sisi tunafanya kile ambacho kinaonekanika. Wewe ni kioo cha jamii. Wasanii wengi wana fake life. Sisi tupo pale kwa ajili ya kuwaambia kwamba hii ni fake life. Leo akiwaita nyinyi hapa online TV akiwaambia jamani, kama Nisha akawaambia jamani nimenunua nyumba mimi, si kumbe nyumba kakake. Haya, mko mnalijua hilo?
Nyumba kakake.
Ya Romi, nani Romi ipo zake South Africa. Sisi ndio tumeenda kulifukunyua hilo. Lakini mlijazana pale, vichwa vimewajaa, nafikiri element. Jamani kanunua nyumba na kuanza kuwasagia wasanii wengine. Kumbe nyumba si ya kwake, yeye ni msimamizi wa nyumba. Hamlijui hilo, na sisi tumeenda kulifungua.
Hebu tuibie siri katika ndoa ya Kusa na Anti.
Kusa na Anti, ndoa gani?
Ile ni ndoa ama ni kiki? Kwa maana tumeona video pia imetoka ngoma ya I Wish ya Kusa, watu wakasema kama ni kiki fulani vya kupush muziki wa Kusa.
Family. Familia yangu jamani, aniacheni.
Bwana sikiza Juma. Mara nyingi
Nikifika kama ilikuwa la ndoa basi mtaambiwa ni ndoa.
sawa, mara
Wewe mkubwa jiongeze.
nyingi umekuwa muanga wa, tunaona mara nyingi sana ukiacha achika, ukiacha achika. Juma, ina maana gani?
Ukiacha
Ukiachwa achika.
sijakuelewa.
Umekuwa ni muanga sana. Inapotokea mapenzi watu wame break up na nini, wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao unawashauri sana, yani kwamba unapoachwa achika.
Unajua katika mapenzi yoyote pale inapofikia kikomo, basi hama hakika huna budi kuyaforce yaendelee. Mungu pale ndo kakustopisha kwamba hapa Hili lilikuwa ulianzia hapa ukaishia hapa, basi hapa ni mwisho kwako. Utakiwi kufosi. Unapofosi yatakuja madhara makubwa zaidi ya hayo ambayo yamekufika. Na ndio maana nashauri muda mwingi, jamani, mkiachwa hachikeni, msifosi mapenzi ya endelevu. Mapenzi ni mabaya sana, ndio maana leo wanachomana na mikaa huko ndani, wanapigana bisibisi za utumbo. Kwa hiyo kwa sababu gani? Kufosi mambo. Kwa hiyo neno ukiachwa achika, sijamlenga mtu yoyote. Kwa hiyo atakayesema yala, ujue limemfika.
Inawezekana Faima hajafika hapa kwa sababu yako Juma.
Nini?
Inawezekana Faima hajafika hapa kwa sababu yako.
Aka. Mimi ndio nimemshika miguu.
Sasa tunajua kinachoendelea.
Kwanza sijui hata kama Faima alikuwa na mwaliko.
Mwaliko!
Hujapita kwenye page ya Chidi Design?
Kwa Chidi?
Ah, Juma.
Ah, mimi niko busy jamani na DM zangu. Mimi DM zangu za moto sana.
Ah, Juma.
Sijajua jamani.
Hivi issue ya Ruby na Moze unaionaje?
Kapo jamani.
Ruby na nani?
Na Moze.
Na Moze Yobo. Nzuri sana. Nzuri sana.
Sasa mbona kama
Unafiki gani?
kicheko kimetutisha Juma.
Amna, sasa mimi kucheka si ndo kaida yangu. Mimi napenda mahusiano yao. Mahusiano muda mwingine yanaganda hayaendi mbele. Baadaye yakiyeyuka na yeyuka anaanza tena. Yanakuja yanaganda. Hivyo hivyo ndio mahusiano ya watu maarufu yanakuwaga hivyo. Yanagandaga katikati.
Hivi Juma msanii mkubwa kuonesha mali zake nini? Juzi Diamond ni alituonesha tuseme hekalu lake ambalo limejaa viatu. So baadhi ya watu walikuwa wanasema mbona kama ushamba na nini, msanii mkubwa kama Diamond Platnumz na inakuwaje anatuonesha viatu na nini? Kuna watu ambao Juma sio ma celebrity wala sio ma star, wanasema wana viatu kuliko yeye.
Ushasema sio mtu maarufu. Mtu maarufu, raha umaarufu bwana, uonyeshe kile ambacho Mwenyezi Mungu akufanya nini? Kakujalia. Kuna leo wao wanajiita ma role model. Wanatamani kuwa kama Jux, wanatamani kuwa kama Diamond. Kwa hiyo wale ambao wanatamani kuishi kuwa kama wale, lazima wale waonyeshe kitu gani wanakifanya kupitia kazi wanazozifanya, ili na mimi niongeze juhudi. Kama nipo shule nisome kwa juhudi, kama ni mwanamuziki basi nipambane na muziki wangu na mimi nifike kama wale, ni wazidi hata wale. Ndio maana halisi wa kuwa mtu maarufu. Mtu maarufu sio tu kuficha ficha vitu. Ukificha ujue huna. Ndugu yangu huna. Mwisho wa siku mtasema mtu anavaa kiatu pea moja.
Oya, Juma za ndani zinakupa za ndani kabisa.
Anarudia nguo. Umekuwa momo tena.
Napenda anachokifanya, that's why nimesema hicho. Bwana Juma kwanza unatembelea Haria. Hongera kwanza kwa hilo. Lakini wanasemaje?
Asante.
Juma kujifanya na hela, Juma kujifanya mpashukuna bwana, kumbe yule Juma ka squeeze account yake ya Instagram, ka mute, alafu kapewa hela na wana fulani tu. Awakuzie account, afu arudie account yake ya zamani, yeye awape hii ambao wanaikuza kama backup.
Juma kapewa hela, Kitenge kapewa hela, Mwijaku kapewa hela, Udakutizi kapewa hela, watu Faizali kapewa hela, watu wote tumepewa hela.
Sijui Juma. Yaani hao wengine ndo nasikia.
Kwanza mimi hapa ile gari yangu nawakumbushe tu kwamba ile pale nilipewa birthday yangu nilipewa na Diamond. Si kwa birthday yangu. Ndio ile gari nilipewa. Sasa sijui mnasema gari gani labda.
Ndio hiyo hali yake.
Ndio hiyo ndio jibu langu. Hammesahau jamani ndugu zangu. Mnajitia uzimu msiokuwa na Mungu.
Tunakatwa taratibu taratibu Juma.
Mnafanya nini?
Tunakatwa mshahara kidogo.
My friend. Katwa kidogo kidogo. Yule ana njaa kavuka huko. Kavuka huko. We.
Sasa Juma utatuambia ukweli we?
Nakwambia na soon utaona badilisha gari.
Ah, Juma.
Very soon nabadilisha gari.
Ipi hiyo?
Tawashangaza, tafurahisha.
Aina gani?
Ah, siwezi kuambia, wachawi sana watoto wa siku hizi.
Alafu Juma, wewe ni mbea na watu wanataka kujua ya kwako. Vipi kuhusiana na yule mwanamke alikuwa
Mwanamke gani bwana?
Jini.
Nani?
Jini.
Alikuja tu kutaka umaarufu.
Lakini Juma mwanzoni ulichukulia issue serious.
Ya, mwanzoni nilijua hivyo, baadaye nikaona ananitumia issue hivyo poa, akanitumia message DM nakumbuka. Kama Insta imepoa hivi tuichangamshe, nikamwambia ushikane. Koma. Uchangamshe na nani? Kwa hiyo ilikuwa tu drama hiyo.
Haina noma Juma.
Haya, asante.
Asante.
Shukrani.
Toa neno moja tu kuhusiana na
albamu ya nini? Sitoi kiki jamani, kama vimebuma vimebuma, mmelipwa
Juma anasema tuna promote.
Sitaki promote.
Anasema tunampromote.
Fanya nini hii hapa hii? Umeona hii?
Ticha Konde high school, high school.
School hapa albamu yake.
Mbona kama mashaka mashaka hivi?
Ah, sina mashaka. Yaani nasema nikiwa nimesimama kihivi kabisa. Diamond ni number 1.
Mtu yoyote yani anayemshabikia mjeshi lazima awe na tambo kali kama hili. Sio kama hawa.
Kama Mbwiga anakubali kama Konde Boy ni mnyama, tembo, anajua mwanangu.
Shughuli kama shughuli ni Wasafi tu. Kazi zingine mbwembwe, shughuli ni Wasafi.
Mbona una akili? Mbona una akili?
Si unajua huwezi kupendwa na wote. Manabii wenyewe walikataliwa makwao. Wakaadhibiwa vile vile. Sasa si wasikataliwe. Sasa kuna watu wanamkubali, kuna watu wanamkataa.
Mimi nachomwambia Blaza dua, Mungu asimtoe duniani mpaka hao wambea, yani waje kushika magoti yake.
PTV 20 pa asinema ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.